Tukistick na America, kuna clip fulani nataka Mr.
Mm.
Ian atucheze hapa.
Mm.
A big shout out to Malcolm. Malcolm waga ni tracker hizo masai za States. Tulikuwa tunafaa kupatana the last time nilikuwa hizo ma area, but kuna vile tukugongana. But alikuwa anabonga juu hii story. Hii story nimeisikia from a few people. Kuna mpaka hata ule nurse uitagwa nurse nani jo, ule pia anakuwaga masai za States.
Yeah.
Mebonga jo Wakenya wanapeana na wanapeana for the price of $750.
Mm.
Yeah.
So apparently saizi kuna hotline ya ICE.
Mm.
Achikia hotline ya ICE.
Mm.
Keep that ice hot.
Mm.
Yeah. Kwanza unashikwa na ice kukiwa na snow.
Unaweza piga jo useme yeah jo, ati unaweza snitch on a dude, wasi wako illegal,
Mm. Mm.
Yeah.
alafu msee akiwa akujiwe, alafu akikujiwa, for every person umepeana unapatiwa $750 jo.
Damn.
So unaweza sikiza kile nani alisema jo.
Hii ni tumeona fan wetu anaitwa ni beshte yetu Blessed, eh?
Yeah, okay.
Machaji na manyonyo. Manze hata Trump hajamaliza siku 3. Wakenya hapa mshaanza kunini kusetiana jo. Unajua mimi naambianga majamaa, ukijua uko ngori ona wapi pao. Usiambie ambie watu, cheza chini jo. Cheza chini manze. Sasa nikaambia majamaa, ama pia ikiwezekana ingia choche jo. Sasa hapa hivi Chicago, unajua Department of Homeland Security walisema ni aje, ukijua mtu ana mapepa ni aje, kuna hii namba, we tudungie, alafu huyu jamaa tutamround, alafu wewe tunakupatia 7 chwani jo. So kuna huyu, na kwanza mimi kwanza naenda kusema jina yake, Kennedy Mosora, umeseti nani? Marceline Anyango na nani? Mary Wamboi, umeseti hao makwela wawili jo. Sasa hiyo makwela wawili wamedandiwa manzo, wamedandiwa leo leo Chicago jo. Unajua leo watu karibu so 8 wamedandiwa USA jo. So msee amepigwa 7 chweza 2. Hii pesa ngapi? 1500 ama ni ngapi hata sijui. Jo, mimi nimesikia story jo, nimesikia udu.
Okay, Kennedy Mosora we ni mtiaji. Kai ni ukweli jo, hata kama ni raha iko nene,
Mm.
Guy.
kwa sababu unapata ni mfano iko nene.
Mm.
Yuga we ni mtiaji jo,
Enda kajipa.
Mm. You guy atakutupia ka super chat.
usipeane watu jo. Alafu ampeana madem. So kama amepeana madem, okay, rusha super chat.
Atakutupia ka super chat, you guy. Mm.
But zi,
Two guy.
how need kupeana wase. Like skiza, alafu ampeana madem. So kwa sababu
Mm.
Imagine.
utapata ni loser fulani likatia madem, madem akamkataa.
Mm. Wakamkataa definitely, yeah.
Alafu sasa akaamua kuwapeana. Like tuache hizi jo, tuache
Mm. Tuache za ovyo.
Okay, unajua mother na
hizi.
Kwanza unapeana madem na vile Kenya kuna mashida. Unajua you guy jo, kurudisha dem Kenya unajua ni uchungu mbaya.
Yeah.
First of all unajua madem wanapendaga vako za majuu. Imagine umemrudisha sasa.
Yeah.
Alafu kama ni ex wa Kennedy Mosora, move to a sanctuary state haraka jo.
Mm.
Hii raha inakaa ina moto jo. Because the fact imepeana madem ndio ina kitu inafanya, but inakuonyesha jo Kenya tunakuwaga na wivu fulani jo.
Eh. Mm.
Unajua hivyo?
Mm.
Yeah.
Hey, jo, like usiwezi kudanganya. Saizi kuna raha imesikia hivyo.
Mm. Mm.
Kaka chini 750 kwa sawa.
Mm.
Nikipatia na watu 40 yani $30,000.
Mm.
Okay, nikipatia na wase so 4 hiyo ni 300,000.
Ana.
Gani unapata raha ni bounty hunter jo. Inaingia tu kwa ndai. Alafu unajua States mafuta waga cheap kushinda Kenya.
Eh.
Unajua hivyo?
Ah.
Mafuta ya gari.
Mafuta ya gari?
Mm.
Mm.
Yeah, you get ni cheap kushinda Kenya jo.
Mm.
Mm.
Ni kitu kama I think half price ya Kenya.
Mm.
Yeah.
You get raha inaingia pale, iko nene.
Mm. Mm.
Mm.
Sasa ni tuingie kwa gari. Sasa ni kuingia tu kwa okay.
Mm. Mm.
Buda uko na mapepa. Okay, ice jo. Ice. Hiyo ni 750 jo.
Hiyo ni tricky, ni tricky cause of course kuna maybe wale Kenyans unasikia wamehouse wasi wenye bado hawaja finalize manini zao, na inakuanga very easy because you know someone who has done this for someone.
Radi bounty hunter jo. Yeah.
Pale ukifika uko like, unajua Kenya hushikana sana, ndio wanakuvutisha line haraka, so you know msee yote ashaikuambia ama una suspect ule msee amehouse nani. So hata I don't even think kuna need ku nini kuchoma ngata. Hii kitu ni serious na ni risky sana.
Yeah. Sasa tunakwambia sasa ukiwa mtiaji Pro Max.
Uko mtiaji, eh.
Mm.
Ukiwa mtiaji Pro Max,
Uko
Mm.
unaingia kwa gari jo.
una attend mabasha na announce
Mm.
Si ndio?
kitu.
Unaanza kuuliza.
Una attend mabash jo. Alafu uko tu there's a Kenyan party here. I think there's 5 of them.
Kwanza hizi ma birthday parties na nini, sahii watu waanze kuchunga tu.
Yeah.
You guy jo, lakini hiyo ni uchungu.
Raia inakuja kaa clown.
You guy, mimi naweza kulilia buda unanipeana live America mtu ai.
Yeah. Gera zinapeana jo.
Lakini hiyo si fiti. Si apeana hata wa Nigeria.
Yes, jo peana wa Nigeria. Unajua si lazima upeane wa Kenya.
Yeah.
But see
Wa Nigeria niko sure ukipatana naye ana pepa. Unajua hao ni watu wa kuchoma.
Rapture, better yet, usipeane jo.
Mm. Mm.
Wacha watu tutafute pesa jo.
Wacha watu wali.
Wacha watu watafute doo.
As long as msee si crime.
Eh.
Lakini ikiwa ati kuna raia unajua inachapaga wife, Na iko States na ira ina paper zipeane.
Mm.
Wacha irudi
Eh.
If you meet a
hapa, wacha irudishe Kenya.
Eh, unajua ukipata Mwafrika kwa US, you guy.
Kang'ethe,
You guys unanianzia gani tena?
Manzi. Mm.
Okay.
Eh?
Yeah.
Ah, unajua mimi napiga mahesabu ya vile tulikuwa na stress ya kwenda pale embassy.
Yes.
Kwa hivyo ukipata Mwafrika kule, you guy amekapitia hiyo.
Yeah.
Amekapitia.
First of all unakuliwa do yako hapa. Na hiyo do labda umekopa, you guy.
Yeah.
Na kuna watu wameenda mara kaa mbili tatu hiyo interview. So ukipata raya kutoka Afrika imefika pale, you guy muonee huruma jo, usimpeane jo.
Yeah.
Amekapitia kabla afike pale.
Yeah.
Mm.
Alafu
I'm sure hata maybe tukibonga hivi kuna raya maybe zilifika maybe a few months ago.
Eh, eh,
Alafu hizi stories zianze.
Yeah,
eh,
Nacheki.
umeextend term tu kidogo, unacheki.
ni ufala. Ni, eh?
Unajua hata ukiolifika States, si mtu waga mpatiwa lazima ukuwe ume exit within 6 months, eh?
Mm, mm,
Waga maximum. So kaa vile John niliingiaga May 19th.
mm, mm.
You guy ningekuwa hapo November 20th, raya ipige simu.
Eh, unakujia?
Mi nika illegal jo. Na chapwa deportation ingine ijuani.
Ay, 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 ay.
Haufai kupitisha, alafu hiyo visa inakuwa revoked.
Mm, mm, mm,
That's one of the things inaweza fanya. But sasa hii roho chafu jo, 'cause you guys unajua it takes a special human kuwa na roho chafu hivi. 'Cause wase wengi wale wameenda majuu, I don't think kuna anyone anatoka country yake kwenda kuangaliwa vifani kwamba uongei vizuri, kuzoea weather ya ajabu.
mm, mm,
Hizo tumezoea weather yetu. Weather yetu waga ni perfect. Hii hapa ka tropical weather,
Yeah.
mm, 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 mm,
like jua ni hivyo, baridi si baridi, joto si joto, tuko pale. Because kuna places joto inashikaga jo mpaka huwezi toka nje. Unajua hivyo?
Yeah, inaenda huko 40.
mm.
Yeah.
So unajua tunazusha na 29, eh?
Huko US. Mm, mm.
Kenya ukiona highs of 29, kugai far.
Nasema jua kali. Tuko mpaka na sekta inaitwa jua kali.
You guys,
Mwafa alitoa fan hapa na ni 28 degrees.
Mm. Mm.
yeah. You guys, Uarabuni. Uarabuni raeni za nini?
Eh, eh,
Nitakwambia tu saa 8.
eh, eh.
Wewe toka nje jo. Yuko
You hit chwani 50.
yeah jo. Alafu akwambia utoke nje bila hizo timakunini hivi.
Eh, eh.
Yeah.
Ati yeah.
Uarabuni inapiga kachwani. Kwa hivyo mafootballer wale wanacheza huko wana pesa yao
Yeah.
Ayuga hizo study waga za
wanai-earn.
Yeah.
nini?
Oh, mastadi
Sometimes ucheza usiku.
Study waga wanazi AC
hakunaga nini?
Sometimes
kiasi.
Eh.
na pia sometimes hata ucheza usiku most of the games.
Mm.
Jua ina melt nini?
Yeah, so
Juu ukasema ni 4, sema ni 4 ni
Yufanya taya ya gari ikumelt.
yeah.
Cristiano analemewa.
Taya za huko ni different.
Ati ali kick off.
Eh, ali kick off saa 8 you guy.
Hata kuna ali kick off.
Yeah.
Ah, Cristiano anaingia na maji. Mm.
But Kenya jo, Kenya watu jo na nini, lakini jo, kwa unajua mtu ya politician jo.
Yeah.
Mm.
Na iko hapo illegal jo, mpeane jo.
Yeah, mpeane.
Mtu ya politician mpeane.
Mm.
But sasa utapata hizo raia ziko huko na diplomatic immunity. Unajua zinaendaga like kwa politician kujaga na vitu zingine jo, ma advantages.
Yeah.
Mm.
But ni sad sana that tunaweza fika level ya wanaanza kuonea wase wivu to your level.
Yeah.
Ah, hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya.
Yeah.
Wacha watu wa hustle manze. Eh, wacha Amerika ifanye kazi yao, watafute wale watu wanatafuta, lakini wewe usishughulike na Wakenya. Jo Wakenya jo wana
Yeah.
Sayota pia.
you guys hapa hivi Kenya hakuna kazi. So ukirudisha mtu hapa.
Alafu najua inakuaga hauwezi access do yako.
Mm. Mm.
Unajua hivyo inakuaga hivyo jo.
Mm.
Ukiwa tu uko na do fulani ile uko nini? Kusa sijui kama bado unatumia the banking system. I don't know how they deal with their money, but anything, 'cause ukishikwa ni whatever you are wearing ndio unaenda nayo home. So ukiwa ati pale,
Hakuna kuangalia nyuma.
Mm.
yes.
Ati wacha nichukue type C yangu.
Wewe unasema ati niko na kili
Yeah.
Ati niko
iPhone kwa nyumba.
So ukiwa na mabeste watiaji, ukiwa na mabeste watiaji watatumia tu vitu
Mm. Mm.
Yeah.
zako.
Mm.
Ukiwa na watu na trust ndio maybe kama kulikuwa na do yako fulani bado wanaweza kutumia ikukujie.
Mm.
But raya mingi jo zinakuwaga nini, but ni sad sana. Mi I'm just hoping ni story fake. Unajua pia kunaweza kuwa na story fake. Iza jo Malcolm that nafikiri kunaweza kuwa na, cause nafikiria jo like
Mm.
Me to, yeah.
utakuwa mtiaji aje, utakuwaje na roho chafu hivyo.
Ni story gani tumesikia story mobs, you guy wase wamekosana alafu dem anaenda anasema amethreateniwa ama ana push argument to at some point if ikue you are violent towards her.
Yeah. Yeah.
Unacheki pia vice versa. So even kuna cases zenye zilikuwa without money. But sasa now naona with the money now. Kama ushaikosea raha yacho, sahi ni ma apology nini?
Mm. Mm.
Apology letter.
Yeah, unapiga tu raha jo.
Eh, hata sasa ukienda US usikie raia nakwambia, man, unajua mimi husaidia wasee kupata mapepa, usikubali jo. Juu labda ni
Yeah, anatry
Yeah.
nachukua jo list jo iko na list yake.
kujua.
Yeah.
Asha budget na nini?
Eh, anaweza kuwa amebudget ashaona eh.
Ashaka wame.
Oh.
Naona seven chwani.
Eh. Umempatia tu details zako za mapepa unakujiwa na hizo raya zako.
Sina nakwambia jo.
Mm?
Sina kwambia vile nakwambia raha inakaa tu chini.
Mm.
Kwa 7 chwani, wasi so 4 hiyo ni so 3 jo. Okay, sawa.
Wacha tu target kila mwaka naweza tengeza unga, nilikuwa nasema $100,000 Tuko like kila mwaka nikipeana mtu 130, so ni mtu ashu per month.
Mm. Mm. Mm.
You get haiko tu kwa gari tu.
Mm.
Iko like iko nana jo inapeana tu watu, 'cause unajua pia.
Eh. Oh. Ah, lakini watu hawachezo vako. Please wa Kenya tunawaomba.
'Cause pia hata wa Kenya, yeah, it's going to be hard.
Wacha watu wa hustle, eh?
Unajua tena the fact that Kenyans naonanga ni kama tuna celebrate na nini fall ya msee sana.
Yeah, wacha watu wa hustle. Mm.
Unacheki?
Yeah.
Mm.
Unaweza pata kuna raia ilikuwa inaambia wasee, you know, I didn't go to States to just sleep. Money does not grow on trees. We have to work.
Mm. Mm.
Yes.
Alafu deportiwe. Unajua unaweza pata raia za kawaida hapa.
Mm.
Yeah.
Ulikuwa unafikiria utarudi.
Mm. Ah, ulikuwa naona US ni kwa God nene. Ai buda, rudi uteseke na kasongo. Eh. Alafu sasa unajua blunder moja kubwa inakwanga utoke majuu and then umesota. Ujaribu kukopa dude of nare hapa Kenya. You guy unaweza pewa maneno.
Yeah. You guys utakuwa umesota like unless umekuwa ukisave, unatuma do yako Kenya
Alafu unajua, yeah.
Mm.
na umekuwa ukituma design hizi accessiwa na friends and family,
Mm.
Yeah.
you guys utarudi kuwa umesota 'cause wherever you have on
Yeah.
Mm.
hivo ndio na nini utapata maybe wase wako illegal hivo au keep do in cash,
Yeah. Yeah.
Mm.
so hiyo cash yako jo inabaki jo hivo jo.
Oh my God, yeah.
Like ni
Alafu sasa hakuna kitu mbaya uko hapo umesota na uko na accent.
Mm.
yeah.
Because maybe umechapa miaka kadhaa.
Ah, ah.
Ah, you guys inabidi urudishe.
Mm.
Can I have some more bread?
Mm,
You guys see
kama kuna raya fulani tulikuwa nayo Ngara.
Najua.
ila raya.
You know what I'm saying? You know what I'm saying?
You guy tunaenda kula nayo sembe jo, wa mama wa kibanda walikuwa wamechanganyikiwa. Mama walikuwa wamechanganyikiwa. You got some vegetables? You know, mama wako. You guy ange drop your accent.
Yeah.
Yeah.
Ilikuwa inachoma.
Ah, you get kuna time umepata leta au hiyo raya.
Eh.
Ai, yeah.
Kwa inaitwa John ama tunaweza ita sina inakuwaga the official, ilikuwa the official voice wa Ghetto Radio.
Eh, the official voice.
Yeah.
Na amefanya voice over you guy.
Hata bado ni yeye huko ama
Bado
Get ready.
walimtoa?
ni yeye, bado ni yeye.
Get ready. Eko Kiwangwawe.
Yes.
Mm.
Tuko locked.
Mm.
Yeah. Hiyo raya sio ya kawaida.
So you get kuna time niko nini, niko Alliance pale, nabonga na mademu wa French.
Aye. Mm. Mm.
Nika, yo Slim, what up?
Mm.
Yo Slim, what's up man?
Mm. Mm.
What's up man?
Eh.
Where your boy? Where your boy? Where your boy at?
Eh. Eh.
You get wakiangalia raha yenye tu nabonga na shanga upya tu kama ametoka area gani.
Yeah, hiyo raya naijua jo. Alafu ilikuwa ka loud mouth fulani jo.
Maze.
Ilikuwa loud mouth fulani jo.
Aye.
But Wakenya jo, tuache hizi tabia jo.
Eh. Mm.
Hizi tabia za shetani tuachie shetani.
Yeah. Yeah.
Shetani huko huko chini pia anashindwa. Yaani kuna shetani mwingine huku juu jo.
Mm.
Like kwanza kupeana wasee.
Chini is obvious.
But nini US haujuaga hizi vitu. Unajuaga how greedy people are.
Mm.
Cause pia kulikuwa na country fulani, which one was it? I think ilikuwa Norway ama Sweden. Pia ilikuwa inakuambia, lakini Norway na Sweden ilikuwa inakuambia wewe mwenyewe ujipeane.
Mm. Mm.
Ilikuwa wewe ujipeane tukupatie do.
Mm.
Alafu ilikuwa do mzuri, kuzikuwa €45,000.
Mm. Mm.
Wewe mwenyewe jipeane jo.
Oh, wanakupatia uende kwenyu.
Jo pale jo umekapitia katagro hapo Kenya. Yaani nini Sweden, alafu unafikiria jo €45,000 kama multiply unaona kakuja tu around 6M hapo, si ndio? Kwa close.
Ah. Mm.
Close cause I think kwanza ilikuwa ile time euro ilikuwa 170. So ingekuwa at least ina come to around 7M. Nakaa chini alafu naangalia ile thagro kunapitia pale jo unajipeana. Uko tu ni achieni tu ya.
Ah, you guy.
Sasa shida ni wanaweza kuwa kuachi.
Mm.
Jo unajua?
Sina nilikuwa nataka kujiuliza na ukienda and then wakwambia okay, unataka 45 tutakupatia ukiland Nairobi.
So
Sisi hatukwambii tutakuibia.
Yeah.
Ukiland Nairobi Jomo Kenyatta Airport tunakupea.
uzuri wa country kama hiyo ni watu waga na rights. So kama unaweza get lawyer aende first, as long as wamekubali they have to give you.
Mm.
Yeah.
Oh.
Inakuwaga hiyo. Hiyo sasa ndio uzuri.
Nasikia ice ikimalizana nayo kufikisha hadi airport.
Yeah, unakujaga na nini ya military. Yeah. So waga zi mnakaa kwa detention camp.
Mm. Mm.
You guy like zi it's a painful story.
Almost pitishia raya hiyo story.
Yeah, jo inakuwaga like unajua vile kwa utafikiria tutaikuwa Kenya Airways.
Mm.
Hata kuweka Kenya Airways kwa sababu hujui kama utashuka.
Nafikiri hata ni business class you guy.
Mm. Mm.
Hata kuweka nini. Zi so kile inakuaga ni watakuchukua alafu utaekwa detention camp.
Mm. Mm.
So utakaa detention camp wakingoja gari ijae. So uzuri saizi basi zinajaa haraka ati basi hizo helikopta za masoja.
Mm.
Mnakujaga na hiyo jo.
Mm.
Wewe Soja waga serious, unajuaga vile masoja ukaa mnaangaliana hivi, alafu unajua raya za kawaida vile waga zina shame.
Mm. Mm.
Hiyo inakaanganika iko na
Mm.
But unajua raya kabla mademu wa Kenya wana
mafishnet hivi.
Mm.
deportiwa, unapata raya ina wink jo, zinatafuta nyese jo. Si hatakagi kujua. So dem iko depressed na vitu kama hizo.
Eh.
So itakuwa hivyo.
Mm.
So ikishajaa inatoka.
Mm.
So naendaga countries kadhaa. So kinafika Nigeria, kinaachiliwa sawa Nigeria.
Mm.
Kinakuja Kenya jo. Hivyo jo.
Mi naweza waambia tu, si mniachie tu hapo hivyo Mexico jo.
Waga ni hivyo jo.
Mm.
Miga hataki kujua jo.
Yes,
Huko siku na huko
Unarudishwa kule umetoka.
ni better.
kananuka. Huko kananukaga mbaya.
Si unaambia si hata mniachie tu hapa Mexico you guys.
Mm.
Hawezi kuacha huko. Lazima wakurudishe tu kule umetoka.
Mm.
So utakuwa hapo ICE hizo detention center, alafu baki umefikishwa kule unafikishwa jo. But watu ni roho chafu jo. Wa Kenya jo, tafadhali jo.
Tuacheni hizo mara mbaya mbaya.
Roho chafu tuachie wachawi jo.
Wacha watu wa hustle. Mm.
Roho chafu tuachie wachawi jo.
Tafadhali.
Tusikue watu.
Na nasikia nini ile namba huyu msee amesema ati leo sijui ni saa 8 na ndivyo wameanza.
Mm. Mm.
Yeah. Oyo, watu
Si amesema ni reported.
Si amesema watu so Malcolm, amesema watu so 8.
Si amesema on the day.
washapeana. Yeah.
Yeah.
Washapeanwa you guy.
Oh, but hiyo ni the whole country, eh? So ni kama every state.
Yeah. Unajua kama day 1 ni saa 8 you guys.
Every state watu kama 16 hivi jo.
Mm. Mm.
Okay, hiyo ni serious jo.